Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga kimepata msaada wa bendera za chama 370, vifaa vya mziki, lakini pia chama kimeahidiwa kulipiwa kadi 2000 za wanachama kutoka kwa mwanachama ambaye anaishi wilayani humo. Akiuelezea msaada huo ambao umetoka kwa Melcon Mapunda ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, Comrade Jacob Siai ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga amesema ni kawaida kwa wadau kuchangia chama hicho, hivyo amemshukuru Bwana Melcon kwa kutoa msaada huo, huku mkuu wa wilaya Mbinga Bi Aziza Mangosongo akielezea kuwa mkuu wa kanda ya kusini wa benki ya CRDB aliahidi kutoa mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga na tayari ameshaikabidhi mifuko kwa uongozi wa CCM wilaya Mbinga.
Kwa ajili ya shughuli mbalimbali za chama. Lakini hajaishia hapo, ametununulia vyombo vya mziki ambavyo tunaona tunavitumia, na hivi ni nusu, nusu nyingine iko ndani. Najua kuna vichache vimepelea, atamalizia hiyo kazi, hana neno, huyu ni jamaa yetu sana. Lakini pia hajaishia hapo, ametuahidi atatulipia kadi 2000 za wanachama ambazo tutazitumia kusambaza kwenye wilaya nzima ya wilaya yetu ya Mbinga. Kwa hiyo ni mtu wetu mzuri, tunashirikiana naye katika ujenzi wa chama chetu. Nikaona ni vizuri kupitia kikao hiki wana CCM wafahamu tunapopokea zawadi hizi zinatoka kwa nani na zinamaanisha nini. Huu ni utamaduni wetu wa kawaida kama wana CCM kukijenga chama kwa kukichangia.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakaa kuishukuru benki ya CRDB. Hapa meneja kaleta bendera, lakini meneja wa kanda aliniahidi kwamba atanipa mifuko 100 ya saruji pindi alipokuja kuongea na zile AMCOS zetu za wilaya. Na alivyoniahidi ile mifuko 100 ya saruji, ile mifuko yote niliweza kuikabidhi Chama cha Mapinduzi, nimemkabidhi katibu kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya CCM wilaya. Kwa hiyo tunaipongeza, tunashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tunashukuru sana benki ya CRDB.
Akielezea sababu za kukichangia Chama cha Mapinduzi, ndugu Melcon Mapunda ambaye ni mwanachama wa chama hicho amesema kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zipo kwenye chama, hivyo ameona ni bora na yeye achangie ili kupunguza changamoto hizo.
Nimekuwa nikipitapita sana kwenye hii wilaya nzima ya Mbinga, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nikatambua hizo changamoto ambazo nimeziona. Ziko changamoto nyingi katika wilaya ya Mbinga, ni nyingi sana. Hizi ambazo nimeziona ni baadhi tu, na kuna zingine nyingi ambazo bado zinahitaji wanachama kama sisi ili tuweze kuzitekeleza. Changamoto ya kwanza ambayo nilikuwa nimeiona mimi ni ya hiki kisemeo. Kama mnavyoona saa hizi kwenye mikutano yetu, watu wenye baraka ya sauti kama mwenyekiti wetu wa CCM wanakuwa na faida zaidi kuliko wenye sauti ndogo kama mimi. Kwa hiyo wakati mwingine tunashindwa kuelezea chama chetu, tunashindwa kupanga mipango yetu kwa sababu tunakuwa hatuna kisemeo. Basi kwa kuona hivyo, mimi niliamua kuleta hizi spika. Ninaona kuna changamoto pita pita yangu ilikuwa aidha ninakutana na bendera chakavu au hakuna bendera kabisa. Kwa hiyo nikawiwa basi na mimi nijitoe ili chama kiweze kuonekana. Kwa hiyo nimetoa hizi bendera ziko 370.
Akipokea msaada kutoka Melcon Mapunda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amesema Chama cha Mapinduzi kina wadau wengi sana, lakini wanaojitolea kusaidia chama hicho ni wachache, hivyo amewaomba wadau wengine kukiunga mkono chama hicho.
Shukuru sana huyu mdau, kada wetu wa Chama cha Mapinduzi Bwana Melkion Mapunda kwa namna ambavyo amejitoa kwa ridhaa yake kukisaidia Chama cha Mapinduzi katika hizi nembo za chama kwa maana ya bendera 370. Hongera sana, tumpigie makofi mengi. Kwanza ni kupongeze kwa moyo huo wa kukipenda chama. Ndugu zangu, tunao wadau wengi, lakini wanaoweza kukitumikia chama hiki ni wachache, na sisi tunawakaribisha kwenye chama chetu, na chama hiki hakina ubaguzi. Mwanachama yoyote tunamkaribisha kukichangia chama, na bahati nzuri amechangia chama, hana masharti yoyote, na tunamfahamu kwamba ni mtoa huduma wetu katika moja ya taasisi za serikali, taasisi za umma, kwamba yeye ni mtoa huduma kule nje, lakini amechungulia ndani ya chama chake, amegundua yako mapungufu, na sisi tukuhakikishie Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa kujitegemea na kujitolea katika kutengeneza hizi nembo za chama kama bendera. Na wakati mwingine Tunauza kwa gharama nafuu ili kujipatia fedha katika chama chetu. Lakini pia tunawategemea sana wadau wetu wajasiriamali, ndio wanatengeneza hizi nembo za chama kama bendera, utakuta mashati, masuruali, kofia na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na hilo, wewe umeamua kutoa hizo bendera bure bila masharti yoyote kwa gharama zako. Ndugu zangu, kwa kweli huyu mdau lazima tumshukuru sana.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.